Refresh.
Lakini pia Mzee Yusuf naye alichukua tuzo ya msanii bora wa taarab na mtunzi wa nyimbo za taarab. Lakini lawama mtandaoni ziliibuka kwa nini ameshinda wakati alikaa kimya muda mrefu sana kwenye industry, alafu amechukua tuzo zaidi ya moja, au kwa sababu ni kiongozi kwenye bodi ya shirikisho la muziki. Waja wakosi maneno jamani.
Sina la kuambia, naambia waendelee hivyo hivyo, waseme maneno hayo na mwakani nitachukua tena. Wakiendelea kusema sema ovyo watachukua tena, watakiwa wafanye kazi. Maneno maneno, ataleta maneno atajua mwenyewe. Yeah.
Tuzo mbili, wewe na mdogo wako, bendi moja.
Yeah.
Hilo pia inaleta maneno.
Ndio nyimbo za taarabu ziko bora kwetu. Sio tufanyaje? Ndio tuko bora.
Wapo ambao pia nawaza kwa sababu katika bodi ya shirikisho la muziki ndio maana umeipata. Unawaambia nini?
Na hiyo miaka yote nilikuwa napata hizo tuzo, nilikuwa niko kwenye bodi ya nini?
Sababu ya ukimya.
Bodybuilder au? Ukimya uhusiani, mimi nimetoa kazi zimesimama. Sasa unafanyaje?
Neno moja kwa wasanii wote wa taarab ambao tunasema kila siku anapata Mzee Yusufu, wanaenda kukata tamaa na hizi tuzo, unawaambia nini?
Naambia usikate tamaa. Tupambane, tupige kazi, muziki wa taarabu unyanyuke, sio kwenye tuzo tu, yani unyanyuke uende nje. Mimi ndo ninachokiangalia sasa hivi.
Ila pia Mzee Yusuf ameweka sawa baada ya kuonekana kumrushia maneno sana Diamond Platnumz, kitendo kilichotafsiriwa kama ni chuki dhidi yake.
Kwa nini nimchukie Diamond kwa sababu gani? Kwanza unajua watu hawajui. Mimi na Diamond tunasalimiana, tunacheka kuliko wasanii wengine wote. Wote. Yaani mimi nasalimiana na Diamond. Mimi na namba yake na namba yangu. Kaka vipi, fresh fresh. Sasa hiyo kunapotokea jambo la kusema litakuwa lisemwe. Sasa kama nimesema na lishaisha mwenyewe kisharekebisha. Bwana mimi niliomba hivi. Mambo na mambo yashaisha. Kaeka sawa mwenyewe vizuri tu. Sasa ya nini sasa ionekane mimi? Kwanza nimchukie Diamond mimi naimba muziki wake. Au mfano leo aje kusema Diamond anataka kuimba taarabu mimi nikasirike. Huo chale utakuwa. Siwezi kuwa na ujinga namna hiyo.
Refresh.